Naam, hii ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka DRC. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like, subscribe Baraka1 TV. Pia tuko Facebook na TikTok, like na follow peji zetu zote mbili, andika tu Baraka1 TV. Kwanza ni habari za moto. Rutshuru, Alliance Fleuve Congo na M23 waanza kutumia makanisa na nyumba za raia kufichia silaha zao. Mateso yaanza kwa Kongomani waishio Rwanda. Naam, hii ni Baraka1 TV na hizi hapa habari zetu za moto. Tuanzie na uko Rwanda. Baada ya mgogoro ambao uko unaendelea sasa hivi kati ya nchi mbili, nchi ya Kongo na ya Rwanda, na ikija pia kujumuishwa na mgogoro ambao uko unaendelea sasa hivi wakati ya kati ya Rwanda na Burundi, hali inazidi kuwa mbaya kwa wananchi wa kigeni ambao wanaishi nchini Rwanda, zaidi sana kwa wale ambao ni Wakongomani. Raia wa Kikongomani ambao wako Rwanda sasa hivi, hali yao inakuwa sio nzuri. Hali yao sasa hivi ni ya kubaguliwa, hali yao sasa hivi ni ya kuchukuliwa kama vile ni maadui wa wananchi wa kawaida wa Rwanda. Kuna baadhi ya raia wa Kongo ambao wanaishi Rwanda na ambao wanafanya kazi zao nchini Rwanda. Hali yao sasa hivi imekuwa ni mbaya mbaya sana. Kuna wale ambao wananyanyaswa, kuna wale ambao wanatumikishwa kazi bila kulipa, na kuna wale wengine ambao mpaka sasa hivi wamekuwa katika wakati mgumu, wanashindwa namna gani wanaweza kurudi nchini kwao DRC. Baraka1 TV kupitia watu ambao tuko nao jijini Kigali, tuliweza kuzungumza na mmoja kati ya wafanyakazi ambao wanaishi Rwanda na ambao wanafanya kazi za ndani. Huyu amekuwa na wasiwasi sana, maana mazingira ambayo iko na yaona kupitia mabosi zake yamekuwa yakimtia wasiwasi sana, na tuliweza kuzungumza naye. Tulihitaji kujua ni mazingira gani ambayo ako anatumia akiwa anaishi hapo jijini Kigali, na ni bosi wake, na bosi wake ni mtu wa aina gani ambaye yeye anafanyia kazi, na pia anashuku, ana wasiwasi, ana mashaka kwa kile ambacho aliweza kuzungumza na sisi kwamba inasadikika kwamba bosi wake huyo anaweza akawa ana njama ambazo anazifanya na wahasi wa M23, na pia ana wasiwasi kwamba bosi wake huyo anaweza kawa ni mmoja kati ya watu ambao wanaisupport kwa asilimia kubwa M23 na Alliance Fleuve Congo. Kupitia Baraka1 TV, huyu hapa, embu tumsikilize.
Nazaliwa Kavumu, mimi naishi hapa Rwanda Kigali. Nafanya kazi ya kidomestiki hapa Rwanda Kigali. Aba bandugu yetu, aba ndugu abo ndio wanatupiganishaka ni abo. Sasa aseme M23 ni makongomani, hapana. Kila siku nafanya kama renio, kila siku nafanya marenio ya Kongo, wanasema vibaya kukwetu Kongo, aseme asika buchungu sana, sikia buchungu. Jamani, sisi Kongo ni nchi yetu ya bababu ya bamama, ni yetu. Edaer koma sema nchi ni yabo. Kwa nini? Sema hapapendi chichi. Sasa mie niko mzalendo, mimi naambia abo niko mzalendo. Chichi acha afanye kazi yake, kazi yetu, na Mungu mubariki ashinde vita. Abo njo tupiganishaka sana kila siku marenio, kila siku marenio, aseme hataweza patapiga na wale wa soda banani ba bageni Kongo haina nguvu, sasa watapiganisha Kongo tu wakamate nchi.
Na huyu alikuwa ni mtu kutoka jijini Kigali. Hatuwezi kumtaja jina kwa ajili ya usalama wake zaidi, lakini tumeweza kuzungumza naye kupitia Baraka1 TV.
Na hayo ambayo mmekwenda kuyasikia ndiyo hali ambayo sasa hivi iko anapitia jijini Kigali. Na sio yeye tu, ni kwamba sasa hivi Wakongomani walio wengi ambao wanaishi Rwanda, hali yao sasa hivi sio nzuri, wanaishi katika hali ya wasiwasi. Itakumbukwa tu kwamba wasiwasi wote huo unatokea kutokana na serikali ya Kinshasa pamoja na ile ya Kigali kutokuwa na maelewano mazuri. Maana serikali ya Kinshasa inasema kwamba serikali ya Kigali ndiyo chanzo cha mgogoro, chanzo cha vita ambayo sasa hivi haiishi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku wakimlaumu Bwana Paul Kagame, rais wa Rwanda, kuwa nyuma ya mahalifu yote ambayo yako yanafanyika mashariki mwa Kongo. Lakini madai hayo pia yamekuwa yakikataliwa katu katu na serikali ya Rwanda. Zaidi sana rais wa Rwanda Paul Kagame amekuwa kabisa katu katu akiyakataa madai hayo kwamba wao wana support kwa asilimia kubwa M23. Hii ni Baraka1 TV. Rutshuru, Alliance Fleuve Congo na M23 waendelea kutumia makanisa na nyumba za raia kufichia silaha zao. Mazingira kama haya yamekuwa yakijitokeza hivi punde baada ya waasi hawa wa M23 na muungano wa Alliance Fleuve Congo kupata shida sana kutoka kwenye vikosi vya FARDC. Sasa hivi FARDC imekuwa ikijimarisha siku hadi siku. FARDC wamekuwa wakiwashambulia magaidi wa M23 siku hadi siku. Itakumbuka tu kwamba mashambulizi ya tarehe 16, tarehe 17, tarehe 19 za mwezi huu wa kwanza kupitia drones na ndege aina ya Sukhoi ambazo zimeweza kuwapa shida sana magaidi wa M23 na muungano wa Alliance Fleuve Congo, na hivyo kukosa sehemu ambako watakimbilia na kuanza kujificha kwenye makanisa, na vile vile wengine wanajificha katika majumba ya raia. M23 wamekuwa wakitumia majumba hayo kuweza kuhifadhi silaha zao kwa sababu wanaogopa kwamba mandege ya FARDC yanaweza pia kuja kubomoa hizo position zao na kuvunjavunja kila kitu, wakabaki bila silaha. Maeneo ya Mabenga na pia maeneo ya Kahunga ni maeneo ambayo yalipata shida sana kwa kushambuliwa na ndege za FARDC pamoja na zile ndege ambazo hazina rubani. Sasa hivi imekuwa ni tofauti kidogo kutenganisha raia na magaidi, kwa sababu pia magaidi sasa hivi hawatumii tena kwa kuvaa kombati zao za kijeshi, wanaanza vaa nguo za kiraia na hivyo kuonekana kwamba ni raia kama wengine. Sasa hii italeta mchanganyiko kati ya FARDC na raia, maana watashindwa kujua raia ni yupi na adui ni yupi. Na wakati wanapopanga mashambulizi yao, kuna uwezekano pia wanaweza wakajisahau na kukuta kwamba zile mashambulizi zinaangukia katika mikono ya raia na hivyo kupoteza maisha ya raia walio wengi. Kitendo cha magaidi hawa kutumia kanisa na kutumia majumba ya raia kuweka silaha zao, na pia ikiwa kama ni ngao yao kubwa, hichi kitendo ni hatari sana kwa maisha ya wanadamu. Hii ni Baraka1 TV. Tafadhali sana, kokote ambako uko unatutizama, ukiwa uko Marekani, ukiwa uko Ufaransa, ukiwa uko South Africa, uko Kinshasa, Goma na sehemu zingine zote zile, tafadhali sana endelea kuangalia Baraka1 TV. Usikose kuwa una share na kusubscribe Baraka1 TV, maana hilo ndilo jambo pekee ambalo wewe mtazamaji unakuwa unatupa nguvu ili tuweze kusonga mbele zaidi na kuletea habari za moto kila siku. Na kitu kingine tu ni kwamba Baraka1 TV tuna group mbili za WhatsApp. Group moja ni Baraka1 TV Worldwide Supporters na group nyingine ni Baraka1 TV Info. Group la Baraka1 TV Info ni kwa ajili ya kupata habari zetu za moto kila siku, na Worldwide Supporters ni group ambalo wewe ukikubali kujiunga ndani ya group hilo, ina maana unakubali kuwa unachangia kila mwezi ili kuweza kuendeleza matangazo ya Baraka1 TV mbele. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga.